Okay, mtazamaji wa Pazia TV, kwa mara nyingine tena tupo katika ibada kubwa hapa jijini Mwanza inayokwenda kwa jina Weekend Challenge, na ibada hii imefanyika katika kanisa la BMCC, Beacon Mission Christian Center, na hapa nipo na mtumishi wa Mungu ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Mimi namfahamu kama HENRICK MRUMA, lakini mkaribishe aweze kujitambulisha zaidi, maana huenda kuna mwingine labda hamfahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Mimi naitwa HENRICK MRUMA, ni mtumishi wa Mungu na mtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Yeah.
Unajisikiaje kuwa hapa?
Najisikia vizuri, unajua kupata opportunity ya kumtumikia Mungu sehemu mbalimbali ndicho kitu ambacho tunatamani watu wengi. Kwa hiyo mlango kama huu ukifunguka basi nachukulia kama ni jambo la baraka ambalo Mungu amelianzisha. Yeah.
Nataka nifahamu ulijisikiaje kwa mara ya kwanza unapokea simu, mtu anakuambia labda ni kiongozi au mchungaji kwamba tunatamani ushiriki katika ibada hii ya Weekend Challenge na utakuwa mmoja ya watu watakao tuhudumia katika ibada hii.
Of course nilijisikia vizuri kwa sababu kuna mojawapo ya Weekend Challenge ambayo iliwahi kufanyika miaka ya nyuma. By that time niliwahi kuwa nimekuja Mwanza, nadhani nilikuwa nimekuja kwenye huduma Mwanza lakini sehemu nyingine. Kwa hiyo nilifanikiwa kuattend kwenye moja ya siku ya Weekend Challenge hapa. Kwa hiyo fast forward miaka iliyokuja na mimi napigiwa simu naambiwa nije nihudumu. Kwa hiyo ni kwangu ni baraka na nilipokea hili jambo kama ni jambo kubwa sana katika maisha yangu. Yeah.
Okay. Amen. Kumbe ulikuwepo kipindi cha nyuma cha Weekend Challenge. Sasa nataka nifahamu kwamba wewe unaona nini katika maisha ya kijana, maana ibada hizi zimelenga moja kwa moja kuwakomboa vijana katika majanga yote ambayo sio sahihi na kuwaleta katika mwanga ambao ni nuru ya milele. Sasa unaona nini katika maisha ya kijana?
Yes, unajua katika maisha ya kijana sasa vijana wenye rika la kuanzia ile level ya advanced mpaka chuo mpaka wanaoanza maisha, hichi ndo kipindi ambacho mtu anaweza akaharibu future yake au akaitengeneza. Kwa hiyo haijalishi msingi wa mtu ulikuwa mzuri kiasi gani, anapokuwa kijana lazima apate information ambayo ni sahihi itakayomwezesha yeye kuweza kushinda changamoto ambazo vijana wanazipata. Kwa hiyo kwenye events kama hizi zinavyowajenga vijana, basi inaonyesha jinsi gani vijana wanaweza kuwa na future ambayo iko vizuri na imekuwa na uongozi wa kimungu. Yeah.
HENRICK MRUMA, kuna ibada ambayo umeiandaa ambayo inaitwa Vyote ni Mali Yangu. Nataka nifahamu sasa, kwa nini Vyote ni Mali Yangu? Kwa nini labda isingekuwa jina jingine?
Of course Vyote ni Mali Yangu inamaanisha kwamba imelenga kumkumbusha kijana au kumkumbusha mtu yoyote kwamba kuna vitu ambavyo Yesu alivyokuja duniani alituahidi na akatuhakikishia kwamba ni vya kwetu. Lakini kutokana na changamoto zinazotokea kwenye maisha na namna ambavyo shetani anapenda kucheza na maisha ya watu, basi kuna vitu anavinyang'anya. Kwa hiyo katika hiyo ibada imelenga kurejesha kila kitu ambacho Yesu alituahidi. Kwa hiyo vyote ambavyo Yesu alituahidi ni mali yetu. Ibada inafanyika Ijumaa ijayo tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka 2024. Itakuwa ni Ijumaa, ni mkesha, itaanza kuanzia saa 3 mpaka alfajiri. Kutakuwa na kiingilio cha 10,000, 30,000 na 50,000. Tayari watu wananunua tiketi, kwa nunua tiketi yako kwa sababu Mungu atakuwepo hapo. Lakini pia tumeshirikiana na watumishi wa Mungu mbalimbali kama Gwamaka Mwakalinga, Ambwene Mwasongwe, Elia Mwantondo, Goodluck Msuya na waimbaji wengi sana ambao wameandaliwa kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo kama uko Dar es Salaam, fika TAG VCCT Ijumaa ijayo kuanzia saa 3 usiku mpaka alfajiri, na ninakuhakikishia vyote ni mali yako.